Dr. Shein ameyasema hayo katika sherehe ya uzinduzi wa utoaji wa ruzuku katika skuli za serikali, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.
Wizara lazima ihakikishe kama fedha hizi inaziingiza kwenye akaunti za hizi skuli kama walivyopanga wenyewe, ili mpango huu uweze kutekelezeka. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba mpango huu usifike pahala ikawa walimu wa hizi skuli kiguu na njia baina ya skuli zao na Wizara ya Elimu, kwenda kufuatia fedha, kwenda kuhimiza bwana mkubwa mmoja kule kakaa na faili peke yake, anapewa na kiyoyozi, hana habari ya elimu ya watoto wetu. Kwa hivyo swala la kufuatilia wizarani lisiwe ndiyo inda wala siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni mipango bora, fedha zinapelekwa kwa wakati, ratiba inaandaliwa vizuri, wasimamizi wanasimamia kwa wakati, hakuna mtu atakayehojiwa. Mambo haya yaende automatic ili muda si mrefu baada ya miezi 6 tujipime, tunafanya uzuri, tunakosea.
Katika hotuba yake hiyo, Rais Dr. Shein amewataka watendaji wa wizara hiyo kutoa mashirikiano makubwa ili mradi huo uwe wenye mafanikio yaliyokusudiwa na kusisitiza kuwa ni vyema kila mmoja akatekeleza majukumu yake katika dhamana aliyonayo. Ameongeza kuwa katika kuhakikisha mradi huo unafanikiwa na kufikia malengo yaliyokusudiwa, yeye mwenyewe atakuwa mstari wa mbele katika kusimamia na kuahidi kutekeleza yale yote ambayo serikali imeahidi katika mradi huo.
Watendaji tutapaswa tubadilishe tabia zetu za ufanyaji kazi, tutapaswa tuwe makini zaidi ili wenzetu wa Benki ya Dunia waliokubali kutukopesha fedha hizi dola milioni 35 waone mafanikio yake, waone matokeo yake, na tukifanya vizuri tutakopesha nyingine mara mbili. Ndio maana yake.
Pia Dr. Shein ameitaka wizara hiyo kushirikiana na chama cha walimu kuzidisha kasi katika kuzifanyia kazi changamoto zinazoikabili sekta ya elimu ili kiwango cha ubora wa elimu kiweze kuinuliwa na hatimaye kuwapata wataalamu na nguvu kazi inayohitajika nchini. Ametoa shukurani kwa Benki ya Dunia pamoja na washirika wengine kwa kuendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya elimu. Akielezea historia ya maendeleo ya sekta ya elimu Zanzibar, Dr. Shein amesema kuwa miongoni mwa madhila walioyapata wazee ni kunyimwa haki ya msingi ya kupata elimu, kwani huduma hiyo pamoja na afya zilitolewa kwa misingi ya ukabila na ubaguzi. Amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba inaendelea na juhudi zake zote katika kukuza elimu kwa misingi ile ile iliyoasisiwa na viongozi wa Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuongeza bajeti kwa wizara hiyo ambapo mwaka 2017-2018 ilifikia shilingi za Kitanzania bilioni 197.29 kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 140.19 mwaka 2016-2017.
Lakini vile vile ni muhimu tushirikiane na skuli za sekta binafsi. Hawa wenzetu wa sekta binafsi wamekuja kutuunga mkono, wanafanya kazi nzuri. Huwa tunashindwa sisi na baadhi ya skuli za binafsi kwa matokeo ya mtihani. Sasa kasi iwe tuwashinde sasa hawa wenzetu wa skuli za watu binafsi.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma amepongeza dhamira kuu ya Rais Dr. Shein ya kuwapunguzia mzigo wananchi wake na pia kufuata sera ya mwana mapinduzi Sheikh Abeid Amani Karume.
Kufuata sera ya wanamapinduzi na mzee wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume ya kuwapatia elimu bure bila malipo Wazanzibari wote. Elimu imekuwa kipaumbele kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tokea mwaka 1964 hadi leo hii ambapo tunaendelea kuendesha serikali. Mheshimiwa Rais, kwa hili vile vile tukichukua nafasi hii kukupongeza kwa dhati kabisa kwa kuendelea kusimamia sekta ya elimu na sekta zote ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa, hongera sana na asante sana, tunakushukuru kwa hili.
Mapema Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Dr. Idrisa Muslim Hija Katika maelezo yake ameeleza kuwa serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kupitia mradi wa Zanzibar Improving Student Prospects ZISP imetenga fedha za kutosha kuanzia utekelezaji wake mara tu baada ya uzinduzi huo.
Mradi wa ZISP unaotekelezwa kutokana na fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia ni wa muda wa miaka 5, ulianza mwaka 2016 na unatarajiwa kumalizika mwaka 2021.
Naye mwakilishi wa mwakilishi mkazi wa Benki ya Dunia Bi Cornelia Jesse ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutekeleza mradi huo.
I'm also very happy that the World Bank is able to support this government effort through provision of grants to secondary schools. These school improvement grants, SIGs, enable schools to operate more effectively and include incentives for improving quality. Under the ZISP project, secondary schools will receive a 34,500 shilling per student. These funds will go a long way in improving student learning.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.